HIZBULLAH yasema kukimbia Israeli kusini mwa Lebanon ni ishara ya udhaifu wa Wazayuni. Msemaji wa Hezbollah Lebanon amesema kuwa kukimbia wanajeshi wa utawala wa Israeli kwenye maeneo ya kusini mwa Lebanon ni ushahidi tosha wa udhaifu, kufeli na kushindwa wanajeshi hao na mukawama wa Kiislamu. Mohamed Afif amesema hayo Jumatatu mbele ya waandishi wa habari waliotaka kujua hali ilivyo hivi sasa katika mapambano ya kusini mwa Lebanon, na kuongeza kuwa Hezbollah iko imara na inaendelea na mapambano ya kishujaa ya kulilinda taifa la Lebanon na kuwaunga mkono wa Palestina, na kwamba ushahidi wa hilo ni jinsi wanajeshi wa utawala wa Kizayuni walivyokimbia kwa madhila na kutoka kwenye ardhi za kusini mwa Lebanon. Akijibu swali la mwandishi wa shirika la habari la Tasnim mjini Beirut, Afif amesema kuwa utawala wa Kizayuni umeongeza mashambulizi yake ya anga dhidi ya maeneo ya Lebanon, lakini wakati huo huo majeshi yake mawili yamekimbia kusini mwa Lebanon, na huu ni ushahidi wa wazi wa udhaifu, kufeli na kushindwa jeshi la Israeli, hasa katika mistari ya mbele ya vita vya ardhini. Amesema wana mapambano wa Kiislamu wanaendelea kutoa vipigo vikali kwa wanajeshi wa utawala wa Israeli ambao wameshindwa kuiteka na kuikalia hata sehemu ndogo tu ya ardhi ya Lebanon, licha majigambo makubwa wanayotoa mbele ya vyombo vya habari. Ameongeza kuwa wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wameamua kushadidisha mashambulizi dhidi ya maeneo ya Lebanon, hasa kusini mwa Beirut, ili kuficha fedheha ya kushindwa kwao vibaya kusini mwa Lebanon. Vile vile, Israeli kupitia kwa waziri wake wa mambo ya nje Gideon Sa'ar imeeleza kuwa kuna maendeleo fulani kuelekea usitishaji mapigano nchini Lebanon. Sa'ar ametoa kauli hiyo mjini Jerusalem wakati alipoulizwa swali na waandishi wa habari kuhusu uwezekano wa kusitishwa vita. Mwanadiplomasia huyo amejibu ya kwamba kuna hatua kadhaa zimepigwa na wanashirikiana na Marekani kwenye suala hilo. Hata hivyo, kundi la Hezbollah limedai kwamba halijapokea mapendekezo yoyote kuhusu makubaliano ya usitishaji vita nchini Lebanon. Msemaji wa kundi hilo Mohamed Afif ameeleza kwamba hadi kufikia sasa hawana taarifa rasmi iliyowafikia, lakini anaamini bado wamo kwenye hatua za kuwasilisha mapendekezo ya awali na majadiliano ya kina. Israeli iliongeza mashambulizi ya anga mwishoni mwa mwezi Septemba yakilenga ngome za Hezbollah kote Lebanon. Vilevile viongozi wa Kiislamu na wa Kiarabu ambao wameitisha mkutano wa dharura mjini Riyadh, Saudi Arabia, wameutaka utawala wa Kizayuni ukomeshe mara moja jinai zake za kinyama katika ukanda wa Gaza na Lebanon. Miongoni mwa viongozi hao ni mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudia Mohammed bin Salman, ambaye katika hotuba yake kwenye mkutano huo wa dharura wa pamoja wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu na Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu Jumatatu alilaani mauaji yanayofanywa na Israeli dhidi ya watu wa Palestina na Lebanon na kuutaka utawala wa Israeli kujiepusha na kitendo hicho cha uchokozi. Bin Salman amelaani pia mashambulizi ya Israeli nchini Iran. Kwa upande wake, Ahmed Aboul Gheit, katibu mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu, naye amejiunga na mwanamfalme wa Saudia kulaani jinai za kinyama na uharibifu mkubwa unaofanywa na Israeli huko Gaza na Lebanon. Amesema maneno hayawezi kuelezea hali mbaya ya wananchi wa Palestina. Akihutubia katika mkutano huo, Rais Mahmoud Abbas wa Palestina amezitaka nchi za Kiarabu na Kiislamu kushikamana vilivyo na wananchi wa Palestina. Pia ametaka kutekelezwa azimio la Umoja wa Mataifa la kukomesha jinai za Israeli huko Gaza na kuhakikisha misaada ya kibinadamu inafikishwa kwenye eneo hilo. Zaidi ya viongozi 50 wa nchi za Kiarabu na Kiislamu wameshiriki kwenye mkutano huo wa dharura wa mjini Riyadh. Kabla ya mkutano huo, Hamas ilitoa mwito wa kuundwa muungano wa mataifa ya Kiarabu na Kiislamu ili kuishinikiza Israeli na waitifaki wake wakomeshe ukatili wao Gaza na Lebanon. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.